Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 4 Jumatano Januari mwaka wa 2023. Happy New Year mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Najua mambo yalikuwa mengi, sherehe zilikuwa mengi, yani kila kitu kilikuwa kingi kwa sababu ilikuwa ni likizo. Ni wakati wake, inaruhusiwa, tunasema kila kitu na wakati wake. Ndio maana sasa mambo yamerudi kama kawaida na life must go on. Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wangu mahali popote ulipo, na ulikuwa na mwaka mpya na vile vile pia shamra shamra za kusherehekea kuzaliwa huko kwa Yesu Kristo za kufana. Na sasa nasema tumerudi kawaida, mambo yamerudi kama kawa na mambo yanaendelea. Sijui wewe utatuambiaje mwaka wako ulivukia wapi, na vile vile pia ulikuwa na nani na unamtakia nani heri njema za mwaka huu wa 2023, yani mwaka wa 2023. Karibu, jina langu ni Salma binti Athmani na mimi nimejawa na furaha kedekede kwa kuwa niliuona mwaka na niko tena hapa na naweza kupumua na kuongea na wewe mtazamaji wangu mpendwa. Siku hii ya leo basi tutakuwa tunaangazia baadhi ya zile taarifa ama baadhi ya habari zilizogonga vichwa vya habari. Taarifa zilizogonga vichwa vya habari, kwa kuwa ndio desturi hiyo kukujuza na kuweza kufahamishana, kuweza kuelimishana, kuweza kujuzana na kukosoana kama ilivyo desturi yetu. Hakuna aliye mkamilifu. Sasa basi kuna kisa kimoja hapa ambacho kimeweza kugonga vichwa vya habari dakika chache zilizopita katika taifa hili la Kenya, ambao wengi bado wanajiuliza baada ya kuweza kuchapishwa mitandaoni kisa hichi. Ndio maana nikasema lazima niweze kukufahamisha na kukujuza mtazamaji wangu mpendwa. Kwa hisani ya Tuko wanasema hivi: Nairobi, polisi afumaniwa na mke wa mtu siku chache tu baada ya kufanya harusi. Polisi afumaniwa na mke wa mtu siku chache tu baada ya kufanya harusi. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Alifanya harusi siku chache tu na sasa akaweza kufumaniwa. Kunani? Kwa nini? Kwa nini afanye harusi na aweze kufumaniwa siku chache tu baada ya harusi hiyo? Afisa wa polisi aliyefanya harusi maridadi mnamo Disemba mwaka jana alipatikana Jumatatu Januari 2 katika nyumba ya mke wa wenyewe. Afisa huyo anaishi Nairobi, anasemekana kuwa alikuwa kitandani akichovya asali ya wenyewe wakati mumewe mwanamke huyo alipowafumania kuzua vita. Unasema mke wa mtu sumu, lazima uwe na panya ama uwe na maziwa kama unataka kufanya hivyo na mke wa mtu. Afisa huyo anaishi Nairobi, anasemekana kuwa alikuwa kitandani akichovya asali kama nilivyosema. Wenzake walio katika kituo cha polisi cha Dandora walishangazwa sana na kisa hicho, wakikumbuka walivyomchangia katika harusi yake mwezi uliopita. Jamani, sisi tulichanga, alafu harusi tukafanya, tukacheza, tukala vizuri firao, tukala kila kitu kilichokuwa pale, na sasa ameshangaza wenzake. Afisa huyo mmoja alifunga ndoa hivi majuzi jijini Nairobi, yuko kwenye rada ya polisi baada ya kupatikana katika nyumba ya mwanamume mwingine na kuvunja kiapo cha ndoa alichokula wiki chache zilizopita katika harusi maridadi ya kukata na shoka. Waswahili wanasema harusi ya ndovu kumla mwanawe, ambayo ilifanyika tu wiki chache zilizopita, yani Disemba. Leo tuko Januari 4, kwa hivyo harusi ilifanyika tu mwaka jana. Mwaka jana inakaa mbali, lakini mwaka jana ni mwezi uliopita. Na afisa huyo kutoka kaunti ya Meru, lakini anayehudumu katika kituo cha polisi cha Dandora, aliyefumaniwa katika nyumba moja mtaani Eastlands jijini Nairobi akichovya asali ya mke wa wenyewe. Kulingana na duru iliyodokezea vyombo vya habari na kuomba jina la mshukiwa huyo kubanwa, afisa huyo aligeuka kuwa mkali na kutishia kumpiga mwenye nyumba baada ya kumkarapia. Jamani, umefumaniwa?
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Mwanaume huyo inasemekana alirudi kutoka jijini na kugonga mlango wake ambao alikuta umefungwa, na alipoingia kwenye makazi yake alimkuta afisa huyo akirusha roho na mkewe. Baada ya majibizano ya muda mfupi, mwanamume ambaye amefahamika kwa jina la Ali Abdul Majid alihisi kutishiwa maisha na kuamua kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Dandora. Afisa mmoja katika kituo hicho alithibitishia waandishi wa habari kwamba kisa hicho kiliripotiwa mnamo Jumanne Januari 3, ambayo ni pale jana, chini ya nambari ya OB namba 38 ama 38 2 1 mwaka wa 2023. Duru hiyo ilifichua zaidi kwamba maafisa wenzake mtuhumiwa huyo waliotoa michango katika sherehe yake ya harusi walishangazwa kabisa na kisa hicho. Nikinukuu mmoja hapa anasema, inasikitisha, hatukutarajia hili kutokea kwake, lakini tunamruhusu afisa mpelelezi kufanya kazi yake na kubaini ukweli na chanzo cha kisa hiki, akilisema chanzo hicho. Kwa hivyo ni kwamba mambo haya yamezidi kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Yaani, hey, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Afisa huyu alifanya harusi ya kukata na shoka Disemba mwaka jana. Yaani ni wiki chache tu zilizopita. Kisha harusi hii basi wale wenzake waliweza kumfanyia mchango ili harusi ile ifane. Kawaida jamani, ni kawaida, ni mambo ambayo tumeyazoea. Tunaadiwa sana katika mitandao ile ya WhatsApp group, tunawekwa magrupu pale, kisha unasikia Salma weds fulani, Hussein weds Zakia, something like that. Halafu baada ya hapo sisi tunachanga, tunafikisha kile kiwango cha pesa, harusi inafana. Wengine wanasema tunaziba aibu ya pengine yule mharusi ama wale wa harusi, na tunamvisha taji na pia kumpatia hongera na pongezi za kuwa anaingia katika ndoa. Lakini la kushangaza ni kwamba baada ya michango yote iliyofanywa, Disemba harusi ikafanywa na harusi ikafana sana katika jiji la Nairobi, na afisa yule basi kafunga pingu za maisha na kula kiapo cha kwamba hataachana na yule mwenza wake hadi kifo kiwatenganishe. La kushangaza ni kwamba aliweza kufumaniwa na mke wa wenyewe, yani yeye ana bibi yake. Tunasema hivi, mtu akiolewa huwa anaenda honeymoon pengine ya mwezi mmoja, mahali popote watakapochagua wanaharusi ama wanandoa wale wachanga, wataenda Tanzania, wataenda wapi, wataenda Uganda, pale watakapojisikia, ili waweze kusherehekea ile ule ujio wao pamoja, yani ile ndoa yao changa. Lakini la kushangaza ni kwamba pengine hawa hawakuenda kwa sababu zisizoepukika ambazo hazikuweza kuchapishwa hapa siku hii ya leo. Lakini baada ya harusi hiyo, kilichotokea ni yule bwana harusi kufumaniwa akila uroda na mke wa mtu. Sasa na vile vile pia ni sadfa, ama tunasema ni sadfa tu ambayo kile kituo cha polisi anachofanyia ama anachohudumu afisa huyu aliyefumaniwa ndio ambao ile kesi yake imepelekwa pale. Anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Dandora jijini Nairobi, na vile vile kesi ile imefikishwa pale pale katika kituo kile cha polisi. Ndio maana wale wenzake wakashangaa jina lake limebanwa kwa sababu za kiusalama. Lakini yule ambaye alikuwa mkewe ndo anakula uroda na yule bwana harusi wa Disemba ameweza kusema jina lake, na yeye ndiye ni mlalamishi kwa sasa. Anasema alitishiwa maisha na afisa yule baada ya kumfumania akila uroda na mkewe wa ndoa. Sasa hapa maswali ni mengi. Sijui yule bibi harusi aliyeolewa Disemba akisikia kisa hiki atafanyaje ama atachukua hatua gani? Sasa nakuuliza wewe mtazamaji, wewe umefunga harusi Disemba wiki mbili tu zilizopita ama wiki moja iliyopita, kwa sababu Disemba hata juzi ilikuwa Disemba, siku ile ya Jumamosi ilikuwa Disemba, ni wiki moja tu iliyopita ama siku tatu zilizopita ilikuwa Disemba. Ulifanya harusi na sasa yule bwana harusi wako amefumaniwa, yani amepatikana na mke wa mtu. Jamani, mke wa mtu, na tunasema mke wa mtu sumu. Halafu sasa huyu bwana mwenye amemfumania yule afisa wa polisi akaamua kupeleka kesi kotini. Sasa hii ni ile ya kwamba ni ile ya Musa hii tuliyostaajabu sasa. Afisa huyu afumaniwa siku chache tu baada ya kuweza kufanya harusi ya kukata na shoka jijini Nairobi. Lakini tunasema hivi, kila kitu huwa kina sababu yake. Lakini mambo mengine wacha tunyamazie hapo. Wanasema Tusijaji sana kwa sababu hatujui pengine kuna nini kilichomfanya afisa yule kuenda kucheat, kuenda kutoka nje ya ndoa yake ambayo ilifungishwa Disemba ya mwaka 2022 na kuenda na mke wa mtu. Pengine walikuwa pale kwa mahusiano kitambo, pengine kuna jambo ambalo limefanya mpaka likampelekea yeye aende na yule mke wa mtu, pengine hakujua ni mke wa mtu, pengine alitaka kuoa mke wa pili, mambo kama hayo. Lakini ingekuwa wewe hapo umefanya harusi Disemba na mkeo ama mumeo amefumaniwa na mke wa mtu ama na mume wa mtu siku chache tu baada ya harusi yako, ungefanyaje? Hayo ndiyo mambo ambayo wengi wanajiuliza. Hata wale maafisa wenzake wa polisi pale kituo kile cha polisi wanasema ya kwamba hatujui chanzo, lakini wacha tumwachie yule afisa aliyekabidhiwa kesi hii achunguze kwa kina, kisha atuambie pengine kuna sababu mwafaka ambazo zimempelekea afisa huyu kuenda kuchiti, kuenda kutembea na kufumaniwa na mke wa mtu siku chache tu baada ya kufunga harusi. Baadhi ya vile visa ambavyo vinagonga vichwa vya habari, nikasema niweze kukujuza kisha utoe maoni yako kuhusiana na kisa hicho. Wewe unachukuliaje kisa hiki cha afisa huyu wa polisi aliyefanya harusi ya kufana, harusi ya ndovu kumla mwanawe, harusi ya kukata na shoka wiki mbili zilizopita ama mwezi wa Disemba mwezi uliopita, na sasa aliweza kufumaniwa na mke wa mtu? Akili kichwani, tuma maoni yako kupitia hapo chini kwa hiyo video, kisha mimi nitakuwa mwenye kusoma maoni yako moja kwa moja kuhusiana na kesi hii. Lakini kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani bado nasema Happy New Year 2023 mahali popote ulipo mtazamaji wangu mpendwa, kwa sababu na kuenzi na tumeanza mwaka, tufanye yale ambayo yanatustahili sisi kuyafanya, na vile vile pia tutafute fees, tutafute karo, turudishe watoto wetu shuleni kwa sababu walipita na wanafaa kujiunga na vile shule za upili, na vile vile pia wanafaa kuendeleza masomo yao kwa sababu shule zinafunguliwa tarehe 23 mwezi huu wa Januari. Na pati ziliisha, harusi ziliisha, sherehe ziliisha, wacha tule kabeji lakini tusomeshe watoto.